Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.
Kutotoa nyaraka za uchunguzi. Kuna uchunguzi unaendelea ndani, unachunguzwa na ofisi yetu ya makao makuu. Sasa yeye alisema hivi, hizo nyaraka hataweza kuzitoa kwa sababu mkurugenzi Bwana Madeni amesema nyaraka hizo zisitolewe. Sasa yeye alikuwa amekaimu. Kikaimu unakuwa wewe ndio umeshikilia mikoba yote ya mkurugenzi. Na hawa watu ambao wanafanya uchunguzi walikuwa na siku 5 tu za kukaa Arusha. Kwa hiyo sasa kiufupi ni hivyo. Leo wameachiliwa kwa makubaliano, yaani ofisi iliyopo ndio ofisi, na yeye huyu alikuwa amekaimu. Sasa huwezi ukaanza tena unaanza kumuuliza mtu mwingine, atakwambia mimi niko likizo, mimi niko mapumziko. Huoni kama nne ni wakati wa siku za kazi. Lakini sasa ilikuwa bahati mbaya kwao, kwa sababu siku ambayo walikataa kutoa nyaraka ilikuwa inaenda kwenye public holiday. Kwa hiyo ina maana, na ninakwambia ilikuwa tarehe 10. Tarehe 10 ilikuwa ni Ijumaa Kuu, ni public holiday. Ina maana kama wangeendelea kukaa ndani, ina maana Jumanne tulipaswa tuwapeleke mahakamani. Sasa kwa kuwa wao wenyewe wameomba kwamba wataleta hizo document Jumanne, tuna sababu gani sisi ya kuwapeleka? Uchunguzi ulioko hapa, kwa sababu watu hao wako hapa wanachunguza mambo ambayo yameendelea kwenye halmashauri ya jiji la Arusha. Kwa hiyo ni uchunguzi ambao uko maalum kwa ajili ya
Au mapato.
Hapana, naomba nisiseme kwa sababu bado tuko kwenye uchunguzi. Tukikamilisha tutawaambia. Mimi na waandishi wa habari, kila kazi tunazifanya kwa mujibu wa sheria, sio kama vile yani tunakurupuka tu tunataka sisi kitu gani. Hapana, kwa mujibu wa sheria, na inategemea ni wakati gani kitu kinatakiwa. Mtu anatakiwa ajielewe, mtumishi wa umma, kwamba mimi kama mtumishi wa umma ninapokuwa kwenye ofisi fulani, kuna baadhi ya watu ambao wakinitaka mimi kutoa nyaraka natakiwa nitoe, na kama natakiwa kufanya kucooperate na vyombo vya uchunguzi natakiwa ni cooperate. Na usipo cooperate, kwa sababu hii tunafanya kwa mujibu wa sheria. Sasa sheria imejieleza vizuri kwamba usipofanya hivi unavunja sheria hii, na kwa maana hiyo kuna repercussions za kisheria ambazo unaweza ukachukuliwa. Kwa maana hiyo watu wajielewe, maana yake ukisema mimi nimekaimu, then wewe ndo mkurugenzi. Nadhani hata wewe unaelewa vitu fulani mimi siwezi kufanya kwa sababu sasa umekaimu ili iweje? Na ofisi ni ofisi, yaani mtu hawezi kuwa anasafiri na ofisi. Mtu yeyote yule akitoka anapaswa ofisi yake afanye nini? Au akaimishe. Na kama amekaimisha, huyo mtu anapaswa aelewe. Na bahati nzuri, labda tuseme yule mtu aliyokuwa amekaimu ni mwanasheria, anajua haya mambo tunafanya kisheria, sio kama vile tunajifanyia tu tunavyotaka. Yeah.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.